Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi baada ya video hii ya HARMONIZE pamoja na mwanamke wake Posh Queen kupostiwa. HARMONIZE hapa bwana akishika kalio la Posh Queen. Watu wengi design kama hawajapenda hiyo kitu na watu wakaanza kudai kwamba ni anamzaririsha, yani HARMONIZE anamzaririsha Posh Queen kumshikashika hivyo makalioni, ambako huyu hapa anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hili nyashi langu kama ningelikuwa msanii maarufu pengine HARMONIZE angenioa. Eti angenioa. Maanake huyu hapa anasema kwamba kwa nyashi lake pengine angelikuwa ni msanii maarufu labda HARMONIZE angelimuoa. Haya bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema huyu akaja akasema kwamba wamepoa sana kwa sababu kwamba wanawake tutafuteni, tutafika mbinguni tumechoka sana. Ona mwanamke mwenzetu anavyodhalilishwa jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba dogo linajua kula vizuri hili kwa sababu kwamba love katika mitandao, katika mtandao wa X, Twitter, X zamani Twitter, tunajadili. Okay, sawa, hapa naona mambo ya CCM kwa sababu kwamba siku nikimpata mwenye nyashi na white hivi, hata asipokuwa na nyashi ila awe mweupe nitakavyompenda huyo HARMONIZE mwenyewe anavyompenda Poshi atasubiri. Huyu akaja akasema kwamba mbona niko hapa usisumbuke. Eti mbona niko hapa usisumbuke. Kwamba kumpata huyo white hata kama hana nyashi. Huyu akaja akasema kwamba, akaja akasemaje huyo? Anasema ila HARMONIZE kwa sasa kwamba wa kukushika hivi sasa unaye, akamtagi hapa rafiki yake anaitwa Rose. Huyu akaja akasema kwamba kwanza cha kushikwa kiko wapi jamani? Huyu akaja akasema hilo penzi zito kama uji uliopoa, kwa sababu kwamba ila kupendana na HARMONIZE ni kama bahati fulani hivi. Kila mwanamke anahitaji mapenzi ya raha kama hivi. Yeye akaja akasema takataka kabisa. Unachezea azifu, unampandisha private jet au nyoo mwenda wazimu kweli wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba wanawake kama hamtafuti pesa mtaendelea kutumiwa vibaya na kudhalilishwa kama ambavyo Posh Queen anadhalilishwa. Yakaja akasema kwamba anampendea shepu. Huyu akaja akasema pia kwamba Makonde ananikumbusha mbali sana kuyapiga piga hayo maboga. Yakaja akasema HARMONIZE naye huwa anasali Mungu kweli ni bariki kazi ya mikono yangu. Yakaja akasema kama ana mimba vile. Yakaja akasema yani huyu Konde mimi anaweza kwamba yani huyu Konde yeye anawaza nyashi tu. Yakaja akasema kwamba huyo mdada inabidi awe na handsome kama mimi. Yakaja akasema pia kwamba ukisikia ushamba mzigo ndo huu sasa. Yakaja akasema ushamba unawasumbua hawa. Kwa sababu kwamba wanawake tutafika mbinguni tumechoka. Kwa sababu kwamba mastaa wetu wa Bongo kazi ipo. Anasema wenyewe wanajiona wao ndio wao. Kwa sababu kwamba hamna kapo hapo. Ni Chagazi na bodyguard wake. Ni Chagazi au ni nini au ni shangazi? Kwa sababu kwamba huyu jamaa inaonekana muda wote anawaza ngono tu. Yakaja akasema pia kwamba HARMONIZE ndo raha yake. Sasa kuwa na demo mwenye makalio ndo kitu ambacho kwamba sasa kuwa HARMONIZE ndo raha yake, sasa kuwa na demo mwenye makalio ndo kitu anapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba kila nikimuona Konde na Posh napata mzuka wa kutafuta pesa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba msanii kuwa wa mwisho kwenye ndege hawezi kubali aingie kabla hamjakaa. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo hapo alichokipenda ni kalio tu. Anasema mara kalio limepotea, limepata ajali. Na anasema kwamba itakuwaje sasa narudi kwao. Kwa sababu kama mimi acha nikaenjoy zangu tukiwa tunazo hawa viumbe wanatutesaga sana. Tukiwa hatunazo hawa viumbe wanatutesaga sana.
Tukiwaga nazo viumbe wanatushika vibaya. Huyu akaja akasema kwamba sasa huo mbona ni ushamba jamani, kwa sababu kwamba ila HARMONIZE sasa kwamba siku kalio likitoka penzi ndo kwisha habari yake. Huyu akaja akasema kwamba anapenda makalio huyu baba, kwa sababu kwamba sipendagi makalio yangu yapigwe hadharani. Unaona bwana, so yeah, tu anasema huyu hapa anasema hapendi kalio lake lipigwe hadharani hivyo. Anajisikia vibaya kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema alafu mbona ana ulimbukeni kwa jina lake alilonalo sidhani kama anapaswa afanye hivyo, kwa sababu kwamba nyashi ndo kila kitu na unaweza kuwa na nyeupe alafu nani alafu haya bwana. Huyu akaja akasema vitu apendavyo HARMONIZE, yani mikono nyuma ya makalio ndio raha yake. Yakaja akasema acheni bwana, kwamba acha bwana, umejuaje yote hayo? Yakaja akasema huo ni udhalilishaji 100%, haifai hata kidogo. Yakaja akasema acha ushamba wewe, kwa sababu kwamba umeona facial expression ya huyo unayesema amezalilishwa, kwa sababu kwamba wewe tembea kaka ulimwengu ndio kwamba tembea kaka ulimwenguni ndio utafahamu haya ndio malavu original. Wewe mtoto awe na mzigo ukifuatana naye usiukamate, ukakamatiwa mzee. Anasema acha ushamba huo, kwa sababu kwamba kama mwanamke mwenyewe haoni hata anadhalilishwa, sisi yawe ni macho tu. Yakaja akasema kwamba akakwambia anataka kumuoa, hebu nyie acheni ushamba bwana kwenye pesa za watu. Yakaja akasema kwamba ila hili penzi bwana limepoa, kwa sababu kwamba haswa yani halina mashamsham. Yakaja akasema pia kwamba Poshy mpole, yani angelikuwa Kajala hapo angelipa. Yakaja akasema pia kwamba ila hata mimi sielewi, wanazidiwa na Paula na Marioo.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.